Jitihada ambazo tumekuwa tukizifanya kama serikali ngazi ya wilaya kwa kushirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Waziri Kindamba, ambaye na yeye amekuwa akiwasiliana mara kadhaa na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, imesaidia kwa kiasi kikubwa angalau wilaya ya Songwe mpaka tarehe ya leo tumepokea mifuko ya mbolea 10,312. Na mifuko hiyo kwa kiasi kikubwa sana bado tumeielekeza kwenye kata za Gua, Ngwala na Kapalala, ambapo maeneo hayo kwa maana hizo kata tatu zina uhitaji mkubwa sana wa mbolea kwa kuzingatia kwamba shughuli za kilimo zinazofanyika kwenye kata hizo ni mazao ya chakula kwa maana ya mahindi, lakini mazao ya biashara kama vile tumbaku.
Ya mbolea bado hautoshi. Mbolea bado zinazohitajika ni nyingi, kwa sababu wananchi wamefunguka kilimo kwa fujo na wamelima kweli kweli. Kwa hiyo kimsingi uhitaji wa mbolea kwenye kata yangu ya Gua bado zinahitajika nyingi. Ili sasa serikali kama serikali tuendelee kufanya kuiomba ili ikafanya nikaongeza jitihada za kufanya kuleta mbolea kwenye kata yangu ya Gua.
Kweli kwa msimu huu wa kilimo 2022 2023 wakulima tumenufaika sana sana sana, hasa na mbolea za ruzuku, kwa sababu mwaka jana tukupata mbolea za ruzuku, uzalishaji ulikuwa ni chini. Kubwa itakuwa ipo kwenye usajili. Usajili unatakiwa ufanyike kwa wakati na haraka, maana sasa hivi wakulima wengi wamekosa namba za usajili, kwa wakienda pale kuchukua mbolea wanakutana na changamoto ya usajili.
Yetu ambapo kuna vyama vyetu vya msingi, ni vema mbolea hii ingewahi kwa wakati. Ni kama kipindi hiki ambapo tumeshuhudia kwamba mbolea zimefika kwa kuchelewa kidogo.
Kama ni changamoto ambayo inaweza kutusaidia kuboresha hapo baadaye, ni pamoja na pengine kushauri wale ambao wanaonekana kwamba ni wakala wawe wadogo au wakubwa. Tumebaini kwamba wengi bado hawana uwezo wa kuweza kusupply mbolea kwa kiwango kikubwa kwa wilaya ya Songwe. Kama ambavyo inafahamika kwamba wilaya ya Songwe inachukua asilimia 52 ya mkoa mzima wa Songwe. Hii tunachukua kama somo kwa msimu ujao tuweze kuboresha maeneo hayo ili changamoto ambayo imeonekana safari hii isiweze kujitokeza kabisa katika msimu wa kilimo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.